Tuna masuala ya mtanzuko katika mtaala ambao tunajaribu kupiga kumbo, wanaita masuala ibuka. Sehemu hii imesheheni masuala yale. Kwa hivyo utapata kwamba kuna masuala kama vile ugaidi. Siku hizi ugaidi pia imekuwa masuala ya mtanzuko. Tuna afya ambapo tunazungumzia maradhi ya ugonjwa hatari ya ukimwi. Tuna mazingira, utunzaji wa mazingira. Kuna kipengee cha unyambulishi wa vitenzi au mnyambuliko wa vitenzi. Katika sehemu hii humtahini ama utaka kujua mwanafunzi ni vipi anaweza kunyambua maneno katika hali mbalimbali. Kuna hali kama vile ya kutendea, kutendewa, kutendana, kutendesha. Kwa hivyo sehemu hii 15 haikujitokeza, haikuwapo kabisa. Kisha ikawa kwamba tunazungumza, ninarejelea miaka nikirejelea kule nyuma. Kwa hivyo nimeanzia mbele kirudi nyuma. Kwa hivyo ukiangalia kutoka 2017 hadi 2013 sehemu hiyo haikutahiniwa katu. Kisha tuna 2011 na 2010. Kwa hivyo sehemu hii inadhihirisha kwamba mwanafunzi anastahili kuwa makini anapotumia viishio. Kwa mfano katika hali ya kutendesha, kuna vile ambavyo vitaisha kwa sha. Kujua, je, wanaponitahini katika sehemu hii ya unyambulishi, je, wanataka kujua kwamba ninafahamu hali ya kutendesha, hali ya kutendeana, hali ya tuseme kutendeana, kufanyiana. Katika sehemu hii wanamletea mwanafunzi kubaini, je, msemo uliotumika pale una maana gani? Wanaweza kumletea mwanafunzi sentensi, kisha sentensi ile haiunishi au haiunganishi moja kwa moja na maana ya msemo ambao amepewa. Kwa mfano tuliona katika karatasi kuna kwenda nguu, sio? Kwa hivyo naambiwa mwanafunzi hastahili dash anapokabiliana na matatizo magumu kuhusu insha. Kwa hivyo unaambiwa kwamba ukiangalia pale wanampima tayari, wamekupatia kidokezo kwamba hustahili. Kwa hivyo kwenda nguu, unafaa kujua kwamba msemo huu una maana ya kupoteza matumaini au kukata tamaa. Maana mengine ambayo nimeona kama vile kuna kwenda nguu, msemo, baadhi ya misemo ambayo imetajwa pale mwaka 2018 msemo ilikuwapo, 2017 msemo ulikuwapo, 2016 sehemu ya msemo ilitahiniwa. Kisha tuna 2014 msemo ulitahiniwa.